Jeshi la Polisi kupitia kikosi cha kupambana na kuzuia wizi wa mifugo Tanzania tukishirikiana na Hifadhi ya Taifa ya Tarangire tumefanikiwa kukamata idadi ya mifugo 2035 iliyoingizwa kinyume cha taratibu na kulisha ndani ya hifadhi. Pamoja na hao tunawashikilia watuhumiwa 6 ambao wamehusika katika kuingiza mifugo hiyo ndani ya hifadhi yetu ya Tarangire kinyume cha taratibu na kuleta uharibifu wa malisho kwa ajili ya wanyama. Watu ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi mpaka sasa hivi kwa kosa hilo wako 6. Wa kwanza anaitwa Murio Lekasi, wa pili Moringe Mpereke, wa tatu Sabaya Sumuni, wa nne Lembusi Loika, wa tano Telengo Kondeki na wa sita ni Saluni Rosio. Hawa watu wote tunatarajiwa kuwafikisha katika vyombo vya sheria tukisha kukamilisha taratibu zote za kiupelelezi. Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo nchini linatoa wito kwa wafugaji wote nchini kuacha mara moja tabia ya kuingiza mifugo ndani ya hifadhi zetu za taifa. Hii inapelekea uharibifu mkubwa, na wale wote ambao watakao kuwa wanaendelea na tabia hiyo, kwa mujibu wa sheria mifugo hiyo itataifishwa.
Hatutasita kukamata mifugo pale inapokuwa imeingizwa katika maeneo haya yaliyohifadhiwa. Maeneo haya ni kwa ajili ya wanyamapori na sio kwa ajili ya mifugo. Hivyo tutaendelea kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba mifugo inapoingizwa ndani ya hifadhi za taifa inakamatwa na hatua za kisheria zinachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kupigwa faini na kutaifishwa mifugo hiyo kwa maslahi ya umma.